Msanii na mwanabiashara ambaye anajulikana kama Nay wa Mitego, ambaye ni true boy ambaye amekuwa akifanya vizuri na anafanya music ambazo ni hatari sana pale Tanzania. Nay wa Mitego amekuwa akikashifiwa sana na watu wakimsupport, wengine wakisema Nay wa Mitego ni yeye amebobea sana na anasimama na wananchi wa Tanzania. But hapa nchini Kenya watu ambao ni Gen Zs wamekuwa wakimsupport sana Mr. Nay wa Mitego, wakisema ni jamaa ambaye anafanya kazi kwa jinsi ambavyo inafaa na amekuwa anapigania wananchi wa pale Tanzania. So Nay wa Mitego amekuwa akifuatiliwa sana hapa nchini Kenya sana zaidi zaidi na raia wa hapa Kenya sana. Sasa hivi Nay wa Mitego hapa nchini Kenya ameweza kupata streams nyingi sana nchini Kenya. Watu wakisema nyimbo zake ziko na stand fulani na zinasimama na ukweli, na Nay wa Mitego amekuwa supported sana. Watu wakisema Alikiba na Nay wa Mitego ni wao pekee wasanii pale nchini Tanzania wanafanya vizuri na wanatakikana kusapotiwa, manake wanasimama na haki na kweli ya Watanzania, na pia Wakenya wanapenda watu ambao wanasimama na ukweli. Kwa sasa hivi wameweza kumsupport Nay wa Mitego zaidi na zaidi, huku wakisema pia Alikiba yuko sawa. But story ya siku ya leo ni about Nay wa Mitego ambaye ni msanii anapiga rap zaidi pale nchini Tanzania, na nyimbo zake ni za mwanaharakati fulani, jamaa fulani anatetea wananchi ambaye anajulikana kama Street President ambaye ni Nay wa Mitego. Kwenye kurasa zake za Nay wa Mitego za X aliweza kuacha ujumbe fulani about hii story imekuwa ya wabunge wa Tanzania pale, na nataka nikusomee ujumbe wa Nay wa Mitego ambao aliweza kutype pale kwenye X Twitter, ambaye inajulikana kama Twitter ni X. So kitu ambao Nay wa Mitego aliweza kuachia pale akiwakashfu wabunge wa Tanzania. Mr. Nay wa Mitego aliwachia ujumbe huu hapa: kuwalaumu hawa wabunge wa bunge hili ni kupoteza muda tu. Hawa wanajua hawakuchaguliwa na wananchi, wapo bungeni kwa hisani ya waliowaweka, ambao ndio hao wanawatetea kwa nguvu bila kuangalia hali halisi na upepo ulivyo, na wanajua hakuna hawapo kwa ajili wananchi. Nay wa Mitego aliweza kupost masaa za saa 4 mchana hivi pale Dar es Salaam Tanzania, nchini Tanzania, na akaweza comment zikaweza kumwagika pale, watu wakimsupport sana. Though story kubwa imetokea Kenya, huku wanasema the only artist anaruhusiwa kuperform hapa nchini Kenya ni Nay wa Mitego na Ali Kiba. Wale wasanii wengine Gen Zs wamewaita ni biased na wafai kukua hapa nchini Kenya wakifanya kitu yoyote hapa Kenya. So watu na mafans wa wakina Diamond Platnumz, Ali Kiba na wasanii wengine wote waliweza kuboeka sana na wakamsema wanahitaji tu Kiba, hamtaki Diamond Platnumz, wanamuhitaji Nay wa Mitego, na hawa wasanii wote wengine wakasema hawafanyi kazi vizuri na hawawahitaji hapa nchini Kenya. My friends wa Black Mind Production, type kwenye comment section tuambie Mr. Nay wa Mitego ni street president ama sio street president. Naitwa presenter Nillan ama Dr. Benny, nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.